Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeshindwa kutoa uamuzi mdogo katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita baada ya mawakili wa utetezi kushindwa kufika mahakamani hapo. Kutokana na mawakili hao wa utetezi kushindwa kufika mahakamani, sasa maamuzi hayo yatatolewa Januari 3 mwaka 2022. Watuhumiwa hao wanatetewa na mawakili Moses Mahuna, Fauzi Mustafa, Edmund Ngemela, Sylvester Kahunduka na Fridolin Bwemwelo. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka huu, mbali na Sabaya, watuhumiwa wengine ni Enoki Mkeni, Watson Mwahomange, John Awelo, Sylvester Nyengu, Jackson Macha na Nathali Msuya. Mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Patricia Kisinda, upande wa jamhuri uliwakilishwa na wakili wa serikali mwandamizi Felix Kwetukia na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Jacob Pio. Wakili Kwatukia alieleza mahakama kuwa upande wa watuhumiwa hakuna wakili hata mmoja na watuhumiwa wote wapo mbele ya mahakama hiyo, hivyo mahakama inakuwa haipo katika nafasi ya kutoa uamuzi huo mdogo, labda kama washtakiwa wataondoa uwakili. Kufuatia hali hiyo, Hakimu Kisinda aliwauliza watuhumiwa hao iwapo bado wana uwakilisho na mawakili wao, ambapo walieleza mahakama bado wanawakilishwa. Uamuzi huo mdogo ulipangwa kutolewa baada ya mawakili wa utetezi kuwasilisha pingamizi kutolewa shahidi wa 13 wa jamhuri, ofisa uchunguzi kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU Ramadhan Juma akiendelea kutoa ushahidi. Desemba 17 mwaka huu, akiwakilisha hoja ya pingamizi hilo, wakili Mauna alieleza mahakama kuwa shahidi huyo ana uwezo wa kutambua watu kupitia ripoti hiyo ambayo yeye mwenyewe hakuiandaa na wala si mtaalamu kutoka maabara ya kiuchunguzi.